Mheshimiwa Nape Nnauye, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Mtama nishukuru sana serikali ya awamu ya tano kwa kutupa bilioni 1.5 kwa ajili ya kujenga hospitali ya wilaya. Pamoja na shukurani hizi, mwaka 2017 Waziri Mkuu alifanya ziara jimboni Mtama katika kata ya Mtama na Majengo ambayo ina idadi ya watu wengi sana na mpaka sasa tuna zahanati. Alitoa ahadi ya kujenga kituo cha afya. Sasa je, serikali haioni umefika wakati wa ahadi hii ya Mheshimiwa Waziri Mkuu itekelezwe?
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Nape Nnauye na wananchi wake wa Mtama, jimbo la Mtama, kwa kazi kubwa walioifanya ya uimarishaji wa kituo cha afya cha Mnazi Mmoja na hali kadhalika ujenzi wa hospitali ya wilaya ambayo tumewapelekea fedha. Lakini tukijua wazi kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa ahadi sehemu hii, ni jukumu letu la serikali kwamba tutafanya kila liwezekanalo maeneo yote ambayo viongozi wetu wa kitaifa wametoa ahadi tutaweza kuyashughulikia sambamba na hilo. Hata kule mkoani Kigoma kwa Peter Serukamba kuna scenario kama hizo zote tutaenda kufanya kazi kwa kadri tutavyokuwa tumejipanga, hakuna shaka.
Mheshimiwa Oscar Mukasa, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Ni kwa nini kituo cha afya Nemba ambacho ni kipya na ujenzi umekamilika hakianzi kutoa huduma?
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Oscar Mukasa, mbunge wa Biharamulo, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge anafahamu kwamba kule kwake kulikuwa na changamoto kubwa sana, na ndio maana tulianza na ujenzi wa kituo kile cha afya cha Nyakanazi, lakini kazi kubwa inaendelea na tunaenda ujenzi wa hospitali za wilaya. Lakini hata hivyo, Mheshimiwa Spika, tumejenga vituo vya afya 352 na vituo hivi tumeshaanza kuhakikisha kwamba vingine vinapata fedha, vinapata vifaa na hali kadhalika. Hivi sasa tunawasiliana wenzetu MSD katika vile vituo vyote ambavyo tumekamilisha vifaa viweze kupatikana na kupeleka wataalamu wetu kwa lengo kubwa ni kwamba vituo hivyo viweze kufunguliwa. Kwa hiyo niwahakikishie Mheshimiwa Oscar, wala usiwe na hofu, kituo kile kitafanya kazi vizuri kama ulivyopigania bungeni na wananchi wako watapata huduma vizuri bila mashaka. Asante sana.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.